Sababu nilikutana na interview yake moja kwa namna alivyozungumza na the way ambavyo Ruby huwa anamuonaga, na sasa hivi kaokoka, sijajua kama hayo mambo kaachana nayo sasa hivi, lakini ule akikumind ni wewe na yeye kivyovyote vile mtakapokutana hakuna uwana tena. Kwa wewe na yeye mliasolve yakaisha au bado kuna kakitu kapo katikati hapo kanasuasua kuweka ubinadamu?
No, so far we good, we good. Namshukuru Mwenyezi Mungu tulipata wasaa, tulikutana tukabadilishana aina ya mazungumzo. Ilikuwepo siku ya tuzo ambazo zilikuwa zinafanyika, tuzo za I don't remember, zilifanyika hapo Mlimani City za kuhusu watu wa Bongo Movie, I think so. So tulipata nafasi ya kuwa wote backstage na ndo tulipata nafasi ya kuzungumza, so akasahau na alikuwa mjamzito hicho kipindi. Yeah, so nadhani mimba yake ilinipenda tukaweza kuzungumza.
Mkasovu.
Tukasovu, akaamini kwamba ni sehemu ya maisha, yale ni mapito. So far we good. Nadhani hata ikitokea nafasi tena labda ndo awe hivyo tu amekimbia mziki.
Kwani yeye alikumind wewe kitu gani?
No, kukosea au kukoseana ni sehemu ya maisha.
Wewe ulimkosea yeye?
Hakuna alomkosea mwenzake.
Sasa kwa nini mlikuwa mmenuniana?
Ni kwa sababu kulikuwepo tu kumetokea misunderstanding. Alihitaji mimi, yani in short haikai vizuri mimi kuizungumza.
Inakaa vizuri kwa sababu yashaisha.
Of course, lakini haiwezi, yani nitarudisha kile kitovu kwa sababu hakikuwa kidogo.
Akiwezi kwa sababu yeye kashamaliza, manake hata nadhani hata yeye akija kuona hii atajua kwamba kweli yaliisha. That's why umeclear kumaliza kila kitu.
Popote alipo nazungumza for good, but ilikuwa ni hivi. Ruby alikuwa anaongea na simu, mimi naimba. Akasema mimi nampigia kelele. Ambayo, yani, kwenye gari tunatoka kushuti.
Studio?
Mimi nampigia kelele. Mimi nakupigia kelele? Yaani vipi mimi nakupigia kelele, unanipigia kelele, mimi naongea na simu. Nikamwambia basi poa poa. Sasa kipindi mimi nimenyamaza akaniambia kwanza, ndio maana nikakwambia haikai vizuri, sio jua tu haikai vizuri, kuna neno alilisema hajakaa sawa.
Ilikuwa ni tusi.
Yani sio tusi.
Na kama sio tusi liseme tu.
Yani kwa heshima yangu ya mimi na yeye. The way tulivyotokea kufanya kazi mpaka tukafika hapo. Hakupaswa kulizungumza hilo neno ambalo mtu yoyote akisikia hapa nimesema nitasababisha ili jambo kulianzisha mwanzo na ikiwa tayari tushalimaliza.
Hasa hapo litakuwa halijaisha hapo. Kwa sababu bado kuna
Alimeshaisha. Alisema wewe nyamaza unanipigia kelele, mimi ndo nimekupa ustaa. Yani like what the hell. Hapo hapo niliweka gari pembeni nikamshusha, na ilikuwa usiku mwingi sana.
Hapo ndo mnatoka kushuti haya. Na video ilitokaje sasa? Kwa hiyo video inapotoka mlikuwa hamuongei.
Yani kuanzia siku tuliotoka kushoot mpaka siku tunakutana hapo backstage ndio siku tulizungumza.
Ulimshusha kwenye gari usiku?
Ilipita karibia saa 9 hivi.
Maeneo gani?
Mwenge hapo.
Bana. Sasa video ilitokaje pande mbili hamjazungumza?
Tayari mimi nisha shoot naye. Kwani vitu vyote si vilikuwa ni mali yangu mimi?
Na kwenye promotion ikaenda hivyo hivyo, ABDUKIBA
Hakuhusika.
Yeye ana habari, mimi huku naendelea na promotion yangu.
featuring Ruby. Nah, I like that.
Lakini nadhani ni ilikuwa kwenye umachuadi. Unajua umachuadi una vitu vingi. So alhamdulillah tulipata nafasi tukaongea tukasahau.
Sure. Of course, na nadhani kwa sasa hivi sasa ndo itakuwa imeisha kweli kweli. No hard feeling anymore.
Speaking of mambo ya alozungumza sasa back in the days, nataka kuyarudisha kwamba ndo kakupa ustana nini. Mimi na story moja naijua. Nasikia wakati unarekodi huyo Sodem na Nay wa Mitego kipindi hiyo, King Kiba alikuwa haamini kabisa kwamba wewe utakuja kuwa mwanamuziki mzuri. Lakini Nay akaamua kukufungulia milango, kukubless bonge moja ya collab back in the days. Kipindi hicho Nay ndo alikuwa hardcore kweli. Unajua zile. I want to know the story behind. Ni kweli King alikuwa hakuamini kama unaweza kuwa mwanamuziki mzuri, lakini pia tupatie hiyo moment wakati mnarekodi na Nay wa Mitego kipindi hiyo, huyo Sodem ilikuwaje?
Unajua game yetu tulipoitoa mpaka hapa tulipo, at least sasa hivi kuna vitu viko kwenye eneo la utandawazi. Pengine hujawahi kunisikia, ulikutana na clip yangu, ulikutana na kitu changu chochote ambacho kikakushawishi. Lakini huko sisi tulipotokea hizo nafasi zilikuwepo ni chache sana.
Oh yeah.
Hata na mimi nimefanya mziki kimya kimya.
Speaking of mambo ya alozungumza sasa back in the days, nataka kuyarudisha kwamba ndo kakupa ustana nini. Mimi na story moja naijua. Nasikia wakati unarekodi huyo Sodem na Nay wa Mitego kipindi hiyo, King Kiba alikuwa haamini kabisa kwamba wewe utakuja kuwa mwanamuziki mzuri.
Lakini Nay akaamua kukufungulia milango, kubless bonge moja ya collab back in the days. Kipindi hicho Nay ndo alikuwa hardcore kweli. Unajua zile. I want to know the story behind. Ni kweli King alikuwa hakuamini kama unaweza kuwa mwanamuziki mzuri, lakini pia tupatie hiyo moment wakati mna record na Nay wa Mitego kipindi hiyo, huyo Sademo ilikuwaje?
Unajua game yetu tulipoitoa mpaka hapa tulipo, at least sasa hivi kuna vitu viko kwenye eneo la utandawazi. Pengine hujawahi kunisikia, ulikutana na clip yangu, ulikutana na kitu changu chochote ambacho kikakushawishi. Lakini huko sisi tulipotokea hizo nafasi zilikuwepo ni chache sana.
Oh yeah.
Hata na mimi nimefanya mziki kimya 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 mpaka nakuja natusua. Na nafasi ya kwanza nilifanya na yeye mwenyewe hali, lakini ndio vile tunajua dogo naye anafanya acha poa iende. Nikafanya mimi yeye na Tundaman, nikaja nyingine nikafanya mimi mwenyewe, nikaja nyingine nikafanya mimi mwenyewe. Ila baada ya hapo sasa ndo ikaja kupatikana hiyo Sodem. Na ilikuwa kama bahati tu, naye alikuwa anapita njia akaamua aje kusalimia studio, anakutana na ule mziki. Kwa aliposikia ule mziki vile vile alivyoingia akaomba twende.
Both.
Kufika kule akafyatuka, basi ikawa hivyo. So ilikuwa ni blessed by blessed by blessed.
Alright.
Ikawa noma.
Wakati Ali anaona wewe bado, yani ulikuwa unapokeaje hizo?
Hali ile nyimbo inatoka hali alikopo mimi kuna kupokea hali ya kuwa tofauti haikuwa inanikwaza, kwa sababu mtu kukuamini unajua unatakiwa uwe yani umejipata, yeye ndio aweze kukubali. Kitambo yeye yupo Tanzania, ule wimbo anakuta hapo una hit. Ndio kipindi kile ameenda kufanya kazi na Rakeli Wanaete.
180.
Anarudi hapa anakutana na ule wimbo kila kona anauliza huyu nani, naambia huyo mimi. After yeye aamini, nikamwambia mtwende YouTube angalia, Ndio hapo anaenda na appreciate, anasema basi sawa.
Kaangalie. Eh bana.
Baada ya hapo akaamini kabisa kwamba kumbe nina mtu ambaye naweza tukaendeleza safari kuwa nzuri na mambo yakawa mazuri mpaka leo.
Si ndio? At that time mambo ya Instagram yalikuwa hamna eh?
Hakuna, ndio maana nakwambia sisi tumepata at least Facebook tulikuwepo, lakini za zamani huko sidhani kama zikopo ziko unyama sana.
Facebook vipi? Kwa kipindi hiko, unajua hapo umekuja pazuri hapo. Sasa hivi kwenye playlist yako ukimpeleka ABDUKIBA sehemu yoyote iwe chakatu chaka, kwa sababu chakatu chaka nayo inabidi uwe star kweli kweli. Unajua chakatu chaka haendi yoyote.
Ah, kabisa.
Hizo chakatu chaka iwe sehemu sijui hapa kwenye hizi nchi za East Africa, kwenye playlist yako sio dem lazima iwepo pale na kila mtu anaiimba. Hakuna Facebook kipindi hiko ndo ipo inaanza anza, maybe Instagram sijui hizo YouTube sijui ndo zikafatafata pale kati. Nyinyi mliwinigi sehemu gani kuhakikisha kwamba kila chocho unaopita ilo kopo linakuwa hatari? Yaani ile sio demu wewe uliifanyaga nini ile?
Umekuja kwenye swali zuri sana. Cha kwanza ni shukuru East Africa. EastAfricaRadio imekuwa ni ndani ya radio ambazo zimetoa mchango mkubwa sana. Hizi ni radio ambazo zinasikilizwa sana mikoani na nje za nchi ambazo zina frequency zake zinapatikana.
Sure.
Yeah.
Ni redio ambazo zinasikilizwa sana kuliko wewe unavyojua kwamba kuna redio uko nazo town ukafikiria labda hapo mjini Mbeya Chaka huko inalia.
Yeah.
Kwamba mjini Mbeya wanakufuatilia watu wana vitu vyao.
Kwa kipindi chetu hizi redio zimetusupport sana. Na ndio sababu ambazo kuna nyimbo zetu za nyuma zinaonekana ukiingia chaka lolote wanakuambia bora hata uimbe ile ya zamani.
Hizo nyingine tulia kwanza.
Yani bora I mean imba ile ya zamani, ya sasa hivi wewe iache. Sisi tulisikilizaga huko tulikopo tunakaa tunasema kweli, kwa sababu hizi radio zilifanya kazi kubwa sana.
Sasa we na mwanao Nay wa Mitego hivi mna miwa mingapi ukiachana na ile ambalo ndilo hit song?
Nay, it's the same to Ruby.
Mligombana naye?
Ilitokea hiyo kitu tukapotezeana toka wimbo umetoboa huo.
Eh.
Mimi
Kwa
Mkapotezeana.
na mitihani.
ngoma ya Sodemu inapotoka wewe na Nay mlikuwa muongei?
Tunaongea.
Baada ya kutoka manake.
Ikawaje?
Ilikuja kuna siku sidhani kauli yangu alipokea vipi Nay. Nilisema oya, nimeambiwa mbona kila unapopita ile nyimbo unafanya sana nalo show.
Dude lako. Dude lako.
Akahisi unataka kuokota.
Sasa mimi niko kwake limeenda kama swali.
Eh.
Ila sasa yeye I don't know amelipokea kwenye possession ipi, ikaleta mtafaruku kidogo.
Hadi leo?
Alikujibu nini? Yani okay fine, alikujibu nini kwenye hiyo moment?
Amna mpaka leo vigodi.
Bwana, mbona hili dude kila chaka unaloingia Unachapa nalo show, alireact vipi? True Boys in the building.
No, hakureact vibaya. Yaani nadhani yeye alikuja kwamba kwani ukanichukuliaje, mbona kaniambia hivi? Yaani ndo nadhani mimi alichofikiria yeye. Ila mimi nilimu, yani unajua ile kwamba muziki unausikia unakuwa mkubwa, afu tena kweli wewe unapita huku yeye anapita huku, lakini vitu vyake wewe unavisikia sana. Kwamba bwana alikuwa
Hizo das baba na nani? Na Fid Q part 2. Yaani kwamba ngoma yako ilimnufaisha sana Nay kwenye show kuliko ilivyokunufaisha wewe.
Simaanishi kwenye show kwamba yeye kupata pesa.
Okay.
Yaani kwamba yeye alikuwa ni nyimbo ambayo anaiaminia kwa kuharibu kila kitu. Na of course ile nyimbo mpaka leo popote iki sound basi unaondoka na chips zako kama zote.
Ndio.
Yeah, so ile enzi zile mimi nadhani vitu vyote vilitokea ni lika ndio lilikuwa linasumbua. Sababu kuna nyimbo zimeiti tukitoa hiyo Sodem kuna Kidela. Mbona sijai kusema hali anafanya sana hivi. Kuna nyimbo nyingine ambazo nimeimba na wasanii nyingine kibao zimeondoka. Nadhani ilikuwa kuna ile hali ambayo ya kuwa kuna umachua ule, unaona mbona huyu akienda kule anaimba nao sana.
Ndio.
Mimi sitaki bwana itumie nyimbo yangu.
Si ndio?
Ndio.
Lakini sasa unakuja kuangalia ule ni utoto.
Si ndio? Bana, anaitwa ABDUKIBA, ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaenda kulianza sala tatu la Planet Bongo, and of course hapa ni washikaji zangu wa hip hop wa time yenu ya kujidai au vipi? Naitwa